Sifa kuu ya mwanaume ni kukubali kulia ili familia yake icheke, kutembea peku familia yake ipate viatu, kutokwa jasho ili familia ikae kwenye upepo,
Muoe basi kama unampenda sana.
kudhihakiwa ili familia iheshimike, kudhulumiwa ili haki iende kwenye familia yake, na haswa huyafanya yote
Muwahi kurudi.
kwa watu wanaowapenda.
Wewe. Unataka kunikimbia?
Sio hivyo, nawahi kwenye interview.
Katika vitabu vya dini zote mbili zimeandika
Pesa yangu ya chumba iko wapi?
Bro, kuwa na subira, yaani ukipata hii leo kazi nakupa.
Ukipata?
Napata.
Ushawahi kuvuliwa nguo hadharani?
Kaka, yaani interview ya leo ni uhakika. Napata kazi, nachukua advance nakupa pesa yako.
Mungu hukupa utakachokiomba. Paul alimwomba Mungu kazi na Mungu alimpatia kazi kuu tano.
Haya, subiri nikuonyeshe utakapokaa.
Kazi ya kwanza ilikuwa ni ile aliyoiendea darasani ya uhasibu.
Bro. Ni kwamba kuuliza, eti hapa wanatoa advance?
Kamuulize keshia.
Karibu.
Nilikuwa naomba unisaidie. Nina shida. Nyumbani nadaiwa kodi.
Sikia. Jaribu kuongea na boss. Akiapprove nitakupa advance. Jaza hii form. Assign.
Sawa, nashukuru.
Cheo chake?
Kusafisha masufuria.
Ni mhasibu msaidizi.
Hivi advance ya wafanyakazi wote hapa inaweza kufika shilingi ngapi?
Kitengo chetu au vitengo vyote?
Vyote.
Milioni 450 hivi.
Na kuidhinisha inahitaji saini ya nani?
Saini yako inaweza kuidhinisha mpaka jumla ya milioni 20. Ikizidi hapo inahitajika ya mhasibu mkuu. Lakini mhasibu mkuu mpya hajaanza kazi.
Mwambie asije, kazi imeyeyuka. Njoo, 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 njoo. Mhasibu msaidizi kapandishwa cheo kama mhasibu mkuu. Mpe advance yake, mtoe na lunch. Na hizo nguo anazovaa sitaki kuziona.
Sawa boss.
Alipopata kazi ya uhasibu,
Mhasibu mkuu
akapewa kazi nyingine ya pili.
Yaani kazini siku mbili tayari umeshakuwa mhasibu mkuu.
Kuanzia leo utatusaidia kuchunguza pesa zinaingiaje na zinatumikaje. Sawa? Sawa.
Kama mhasibu aisaidie serikali kumchunguza bosi Dula. Unaambiwa kuku kala mchele mchana, usiku akaliwa na wali. Patamu hapo.
Vipi mfumani?
Naita masiara. Wamenikamata, sema nataka information za bosi Dula.
Saa 10 jiandae. Nataka nikuonyeshe maisha utakayoishi mbeleni.
Kazi ya tatu aliipata kipindi ameshapata kazi ya pili. Ikumbukwe, ya kwanza ilikuwa ni kazi ya uhasibu aliyosomea. Ya pili aliipata kwenye kazi ya uhasibu kutoka kwa serikali kumchunguza boss Dula. Kazi ya tatu kutoka kwenye familia yake kwa mpenzi wake Clara ilikuwa ni kuhakikisha havunji mahusiano yake ya mahaba na mpenzi wake Clara.
Sasa haijatumika.
Hata kama po, mimi na wewe tunatumia kondomu ndani.
Hamna, bosi Dula alinipa.
Alikupa ngapi?
Moja tu. Wewe sana Wewe usiende.
Naenda kwetu bana.
Sawa. Nisikize.
Niachie, naenda kwetu, nishamwambia mama nasubiri.
Lakini kazi ya tatu ilimpa kazi ya nne ya kuhakikisha vishinde vishawishi vyote anavyokutana navyo.
Hapana.
Huo ndio ukweli. Dula ni malaya.
Sasa kaenda chooni.
Huyu Ni mke wake bosi Dula. Wanasema titi for tat. Kuna swali mwanazuoni aliwahi kuuliza, hivi kati ya pesa na matatizo kipi kinamaliza kingine? Ni pesa ndiyo humaliza matatizo ama matatizo ndiyo humaliza pesa?
Baba alipokimbia, walimuuliza pesa ziko wapi?
Usisumbuke kutafuta jawabu, itazame PEPONI.
Akasema hajui, lakini hakumwamini. Akapiga risasi ya bega,
Wapo wanazuoni waliouliza kati ya sigara na mchaga yupi anatoka moshi?
akamburuza mchangani,
Lakini jawabu lipo kwenye PEPONI.
mara akapiga risasi ya goti, akamburuza ya kichwa.
Kuna maswali mwanadamu unaweza ukajiuliza na usipate majibu sahihi.
Yote sababu ya pesa.
Jiulize, kati ya nyumba na ndege kipi kinapaa? Jawabu liko PEPONI. Usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kuna wakati lazima uwe na jawabu sahihi. Kati ya samaki na socks kipi kinavuliwa?
Sasa
Jawabu liko PEPONI.
nyumba yako mpya inaangalia vipi?
Kisha sura.
Waweza kuingia Play Store kisha upakue Kipaji App. Baada ya hapo utakuta picha kubwa iliyoandikwa neno PEPONI.